Na vitambaa hizi nyeupe kama wewe, sijui ni wewe ama ni nani, ni wewe. Basi wakakuja, mwingine akashuka. Pastor alikuwa na nini na kabuti ya white na hizi ya white. Wakaja, tukasugukwa na wale, tukapigishwa magoti, tukawekelewa Biblia, watu wakati, mbarikiwe na watoto, mbarikiwe na watoto, mali iongezeke, iongezeke. Haya, haleluya, wakafurahi. Basi kanisa ikaisha. Sasa tukaenda kwa ile mama kioski wote, kumbe chakula imekuwa imepikwa. Saa zingine jitake kama mkutano, hii ni nini hii sasa? Ndio maanake nakupa hii story sababu utaikuta huko kesho ingine inafanana na hiyo. Watu wakakula wakakula wakakula, wacha ni waache mlale salama na Mungu awabariki. Huyo anatoka, sijapata shikanisha, sijui kitu. Fala ni fala tu, atakapeleka Amerika ni ng'ombe tu. Mwingine akasema wacha ni waache. Sasa wa mwisho akasema tushikane mkono tuombe ndio niwabariki mlale vizuri. Haya, tukashikana mkono, uwabariki na usiku mzuri na uwape na watoto. Sasa kompyuta ikaanza kuhesabu yule wa kwanza, huyo ikaje ikaje. Amen, amen. Sasa nikasema oh, hata mimi nataka niende sasa. Nimesimama, yule mama akasema Jesus, hata Yesu usikuje, asikuje Yesu, anaitwa kwingine ambako Jesus, tumeombewa na nabii amesema ni Mungu amezungumza, tumeombewa na tukaunganishwa mke na mume. Sasa Mungu si atakasirika, tutamalizwa na Mungu, tutamalizwa na Mungu kabisa, tutapigwa kiboko baya sana. Hata maji nishaweka ya kuoga. Sasa nikasema nitaoga nilale na hakuna kitu nitafanya. Wewe mjinga wewe, fala wewe. Kama kuna mjinga ni wewe. Sijui vile kulienda hata usiniulize maswali mengine. Ukitaka tukobane na wewe niulize vile kulienda. Nitakuletea kisilani tu. Asubuhi nikaamka nikaenda nikaleta vitu zangu zote. Hata zile nilikuwa nimenunua za kioski tukaweka pamoja. Nikakaa huko mambo ya kuhubiri sasa nikawachana nayo. Tukikutana na mwambie najua nimeoa. Na ilikuwa ni ng'ombe ya mtu tu ni anyway. Nisikia mtanipeleka kotini kwa kuita watu ng'ombe. Basi nitakuwa nawaita kuku. Basi tukaenda mpaka siku moja nikaenda mahali mhubiri akahubiri akasema kuna mtu hapa alianguka. Nikainua mkono yangu akaniombea. Siku hiyo hiyo nikaenda nikachukua vitu zangu tukagawana katikati na nikaondoka. That ikaisha hiyo. Nikarudi pale nikapata kioski Mwembe Tayari, nikarudi pale kwa mahubiri. Nasema hivi, kwa nini watu wamekuwa na downfall all the time? Tuko kwa Mungu but we are not growing. Bwana asifiwe kwa kizungu, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. From day one up to date, you have never seen something that can glorify God because you are not the person. You are not serious in this matter. That's why God is not interested with you. Waraka wa Yohana 2, waraka wa Yohana wa kwanza, John 2 na mstari wa 24. Be sure then to keep in your heart the message you had from the beginning. If you keep that message, then you will always live in union with the Son and the Father. And this is what Christ himself promised to give us as eternal. Inasema ukichukua ujumbe huu uweke kwa In your heart. If you keep this message in your heart, utoke hapa leo, umeona nitakupeleka kesho huko, uone vile hii nyumba imejengwa, uweke hiyo message. Nitakuja na mawe yangu kesho nikuonyeshe, sababu some of the things ni wewe utatengenezea Mungu njia, either ziko but ni lazima uziconfirm wewe, maana Mungu hawezi kuangusha milioni 200 hapo mbele, utakimbia, ni mapepo. Ni mpaka awe amekujulisha, mpaka uwe unangojea. Zakayo amepanda juu ya mti, not accidentally, ametengeneza akakaa juu ya mti, na kwa hivyo Yesu akipita naye anajua, kamwambia shuka. Zakayo hakukimbia atoroke, maana he was expecting that. Akamkaribisha nyumbani kwake. Watu wakanugunika, sijui nini. Zakayo akasema, kama nimenyang'anya mtu nitaregesha, na kama na nusu ya mali yangu nitapea maskini. Sasa laini ya kingdom ikashuka. Ukiweka ujumbe huu kwa moyo wako as from now, ujumbe wenyewe utakupatia union with Christ. Once imekuwa union with Christ, there is no devil can take you anywhere. Kuna watu shetani hataki, sababu hata akikushika, the spirit of God, roho wa Mungu hawezi kufa. Hii ni kisu ilinikata hapa, na mpaka leo niko na alama na nimeokoka. Hii ni kisu ni hii, na mpaka leo nimeokoka. Huyu Mungu akiingia kwako, hata inyeshe, hata uwe wa simu, there is some area majaribu ikiwa mengi, anasema thii kwing'ang'a, endeni kwa Maina mfungulie mlango, hiyo kitu imemsumbua. Tukawa tukizunguka milima ya Seiri kama vile Bwana alivyosema. Siku moja Bwana akasema, that's too much. Let us go now to the main point. Nataka tuingie kwa kipindi, wale mko nyumbani, una kazi kubwa sana muhimu ukimanage between today and tomorrow. Today and tomorrow, kuamkia Friday, hapa utabadilisha maisha yako. Ukipoteza hii kitu utapoteza leo, hautaiona tena, sababu utaenda 2026, na kile utapata hapa itakupeleka ni kitu ambacho so special. Ni vile tu mko na mchezo, unakuja kukaa na simu hapa kama mtoto mdogo. Simu, mimi nikuja na simu hapa, mimi yangu niko nayo, lakini siwezi kwenda kutangatanga kwa whatever. Niko nayo kwa sababu I'm the father. Niko na mambo mengi, kuna benki, kuna cheki nimeandika, nimelipa KBC, na benki lazima inipigie, lakini sikai nayo ati hivi saa yote hivi. Mi nasoma tu, na kwa sababu mko huko, sikutaka nikuje huko msinisumbue. Yale umeanza leo, umake sure umeproceed. Mtu aseme amen. Genesis 21, 5:21 inasema Enoko alianza kuabudu Mungu akiwa na miaka, alianza ku fellowship in God akiwa na 65 years. Akaendelea kumwabudu mpaka akafika miaka 365. Mungu akamchukua. Ukianza jambo zuri leo, usichoke. Proceed mpaka impendeze Mungu. Mara nyingi watu wanaomba tu kamoja na anaenda, tuwili na anaenda. Alianza fellowship in God akiwa na 65 years. Sio ni simu? Eh?
Najua naweza funga saa hizi tuna mwende mkalale, sababu you are not my class. I'm wasting my time. Lete simu hapa, ule mtu ako na simu lete hapa. Lete simu hapa. Lete hiyo simu hapa. Lete hiyo simu. Lete simu, wekelea hapa. Lete simu wewe. Hii hata ni kama kilabu. Kamera tu. Lete simu wewe. Hebu kusanya hizi zote. Nani anakusanya hizi? Nani kusanya hizi zote? Kusanya zote hizi. Kama hiyo simu utalete, ni simu gani hizi? Na hata hakuna simu ya 200,000. Hey. Hebu onyesha mtu wa kamera aone. Hey, weka jameni. Hata sijakuwa na maombi kama haya. Weka hapa na wewe chap chap na waste time. Lete hapa. Kama hujazima ikilia ujue imeenda hiyo. Nitaivuja. Kama hujazima ikilia tu ange. Maandiko nasema hivi, Enoko alianza kumwabudu ama ku fellowship in God akiwa na miaka 65. Ninaongea na yule mtu ataanza. Nilianza 1989. Mimi nilianza kupiga gita. Nimepiga hii gita yangu miaka yote hiyo. Niko na gita 6. Na hii moja iko na ni ya 770,000. Kuna moja nimesikia imetoka ya 1 million, nitanunua. Sababu napenda muziki. Kile unapenda una invest hapo. Akiwa na miaka 365, fellowship yake ikawa too high. Ikabidi Mungu amchukue sasa aende naye kule mbinguni. Exodus 23:24. Exodus 23:24. Do not bow down to their gods or worship them, and do not adapt their religious practice. Destroy their gods and break down their sacred stone pillars. 25. If you worship me, the Lord your God, I'll bless you with the food and the water and take away all your illness. In your land, no woman will have a miscarriage Or without children, I will give you long life. Whatever you do, knowing that I know when I'm worshiping God, najua kile ninapata, hata kama sitaipata hapa, najua tu nikianza kuabudu Mungu hata huwa nasahau, nasahau tu, sababu ninajua hiyo ninafanya, ninajua lengo lake ni nini, najua ni nini. Inasema don't bow down to worship their gods and pagans. Usiende kuabudu religious zao. Saa hizi kumetokezea mambo mengi sana. Upcoming preachers, muwe macho sana, sababu kuna vitu zimeletwa na sisi wazee ambazo mimi siwezi kukubali. Tumeleta ma system zingine ambazo it's not God, it is man made. Man made. Nilikuwa nafikiri tutakaa na kitabaya peke yake na maji na mafuta. Sasa tumelete majembe. Ati ukichukua jembe ushimbe chimo mtu atakufa. Ati sijui ukiwekelea msumari kwa shamba ya mtu, wachawi hawa mkufe kabla wakati wenyu. What is this now? Is it Jesus are we talking about? Tunaongea mambo ya Yesu. Kile mnataka mjue, upcoming preachers, roho ni nyingi zinafanya kazi, si roho hiyo tu peke yenu. Na wakikutoa nje kidogo tu wata attract watu wengi, maana watu wako na shida. Sasa wakiona tu, wakati Paulo alikuwa anaenda, kuna mwanamke alikuwa anatabiri, diviner, alikuwa anasema hiyo. Wakati Samueli alikufa, kuna mwanamke alikuwa anaweza kuongea, angeweza kupredict, kuongea vitu. Sauli akamwambia, "Nipandishie huyo." Akapandisha. Ni nani? Akamwambia ni mzee, ni Samueli. Samueli wakaongea na Sauli, vile unaona mapepo zikiongea hapa. Akaongea akasema, "Kwa nini uliwacha Mungu?" Kwa hiyo usifikiri tu ni roho moja inaongeaga. You can connect here. Unaweza connect hapa, unaweza uba yako. Kuna kanisa sijui ni South Africa, watu wanakunywa pombe, inasaidia watu na iko na washirika. Anything you want you can make that. Shetani alitoa wapi hii yake? Alitaka kuwa kama Mungu. Kaini alitoa wapi kuua ndugu yake? Ni yeye alitengeneza, maana Adamu hakuwa mtu. Wale upcoming preachers, many people comes before God in terms of prayers, but 99% don't differentiate what is the meaning. 99% wale wanakuja mbele za Mungu, iwe ni Pasaka, iwe ni December Christmas, ndio inakufaga watu wengi. Pasaka na Christmas ndio watu wengi wanakufaga, kwa sababu wanaenda kule ambako siko. Kuna bishop rafiki yangu nilikuwa nimesema aitwe, amesema hataweza kufika kwa sababu wanakutana familia yao na yeye ndiye mkubwa. Akasema, "Oh, kweli, okay." Wache wafu wasike wafu wenzao. Ukose kuja mkutano kwa sababu ya familia ya walevi. Mkipanga, mnapanga Pasaka. Sasa Pasaka ndio siku ya kupeleka ruracio. Question mark. The meaning of Pasaka ni hiyo. Ndio naonaga wanaendaga Christmas, wakirudi wanakufia kwa barabara kwa sababu wametoka out of the meaning. Matendo ya Mitume 16 na mstari wa 16. Paulo na Sila Walikuwa kuna kitu nilikuwa nataka tuongee hapo. Paulo na Sila hapo inaitwa, sijui ni Biblia yangu inaongea nini. I have never seen such a something like this. Inasema Matendo ya Mitume 16:25, about midnight Paul and Sila were praying and singing in harmonies. Eh? Hai, kwa nini zote zimeenda hakuna hata A karibu ama ya 1 2 3 4 5? Tulifundishwa unachukua A, B na A inakuwa ba, K na A inakuwa K. Sasa hii H Y M N S. Eh? Eh? Wapi singekuwa na A, hymns. Hymns to God, and the other prisoner were listening to them. What is that now? Mumesema ni hymns. Hymns. Why? Why ni silent? Knife? Oh, knife ni kin, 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 kin. E K haiko. Sasa hii hymns, what does it mean? Can somebody practice? Show me what is that. Sababu umejua spelling yake. Can somebody show me in action? Yeah? Kumsifu. Oh, eh. Ndio hiyo. Ndio hymns. Eh? Eh? Ati, let me call these people. Atini o tensi, tensi za rohoni tukutendere hizo, eh? Hamuna kimbelembele, hata mjaigia ndege na English yenu hiyo. Hata mnalalamika airport imeuzwa na hata mjafika airport. Ai. Sasa when we sing, do we have that? Swali langu ni kwamba hizi nyimbo zetu tunatigiza mwili, eh? Weka track number 1. Eh? Eh? Hata ile maneno iko kwa hiyo. Ndatũraga thinikaga mũthenya ũmwe mũndũ akĩngũrĩra cai. Ndatũraga thinikaga niliishi nikisumbuka, siku moja mtu akaninunulia chai, semeni chai. Sasa hiyo haihusiki na praise. There is nowhere in a mission Mungu. It doesn't, that, huyu ni mtu anaelezea stori zake, ambapo sikatai hiyo, sababu kuna ile mimi naimba knowing that mama yangu aliniambia, mwanangu usihangaike, mwamini Yesu Simba wa Yuda atakuokoa na nyumba yako. Ni message ninapeana, lakini nyingine ukisikiliza hazina message yoyote, zina yake mwenyewe, zina mambo yake, not God. Eh? Ebinda niyoye amaitha moke mekie kitore masie no ndimuririkane. Okay. It's all right. Now, mkisikiliza nyimbo usikilize hizo hymns na usikilize meaning ya huyu mtu anatunga. Maana saizi inatungwa na beat, zile beat ambazo zinaweza kuchezeka, beat ambazo zinaweza kutikisa mwili, lakini that is not for God. Hiyo beat hiyo Today, if you worship and praise the Lord, God will send his power on your ways and everything will be okay. Leo ukimwabudu Mungu atatuma roho wake kwako. Huyu Mungu wangu ninayehubiri ndiye amenileta hapa Jerusalem. Hakuna nabii alinitabiria hata siku moja ati utajenga nyumba Jerusalem. Hakuna. Hakuna mtu aliniambia. Kuna mambo ambayo Mungu ako nayo yako, nawezi elezea mtu mwingine, maana anaweza akakudanganya, anaweza akaiba, anaweza akabadilisha, akapea watoto wake. Revelation 2 mstari wa 7. Revelation 2. Sasa hapa kama haujui, my viewers wherever you are, sababu tumeingia sasa ni siku ya pili tunaenda mpaka utoke hapa ukijua kwamba ni vita, ni vita, hakuna mchezo, ni vita. If you have ears, then listen to what the Spirit says to the churches. To those who will win victory, I'll give them right to eat the fruit of the tree of life that grows in the garden of God. Aliye na masikio basi na asikie neno hili Roho Mtakatifu anaambia makanisa. Mshindi nitamjalia kula matunda ya mti wa uhai ulioko ndani ya bustani ya Mungu. Sasa hii ni ile mti ambayo Adamu na mke wake walikuwa wameambiwa wasile na wakala. Huu mti ndio ule Adamu na mke wake walikuwa wameambiwa wasile wakala. Sasa Kristo mwana wa Mungu anasema ukishinda, kama hujui, my viewers wherever you are, amkeni sasa, maana vita imechacha. Kaini hafurahii kuona Abeli wa sasa. Kuna watu hawafurahii kukuona, hata unaona hivi unafikiri ni mchezo. I wish uone hata wanaenda wakitema mate. Mmetoka kuongea naye vizuri, ukiwachana tu anaongea mambo mengine, unaenda tu kutembea tu. Kuna mmoja aliniambia, alikuwa nilimshika kwa deliverance, akasema alikuwa anachukua mfupa kwa wanaenda kwa birthday ya mtu, wakikula anabeba hiyo mfupa moja anaenda nayo. Basi ujue ni vita. Ukitoka hapa kwangu ujue the more higher you go, the more the battle becomes fire, more fireful. Jinsi unavyoendelea, ni mimi nilikuwa na ubiri na mkokoteni, sikuwa nashambuliwa na mtu yeyote, ni mimi nilikuwako mpaka nilipofika level sasa ya Nairobi, nikafika national, nikawa nimeenda mikutano yote. Sasa hapo ndio mashambulizi ilianza. Na huyu Mungu wangu ni mzuri, atakutayarisha before. Sasa mtumishi wa Mungu unisikilize, hatujatumwa kule kuzuri, tumetumwa kule kubaya tukaokoe huyo mmoja ambaye kilio chake kimefika mbinguni kwa Mungu. Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 19. The one night she accidentally rolled over on her baby and smashed it. She got up. Yes. She got up during the night, took my son from my side while I was asleep, and carried him to her bed. Then she put the dead child in my bed. The next morning when I woke up and I was going to feed my baby, I saw that it was dead. I look at, that's the word underline, I look at it and more closer and saw that it was not my child. Thank you, Father.
Wanawake hawa walizaa, walipozaa walizaa pamoja. Ninaongea na mtu ambaye uko kwa maisha isiyo yako. Kuna kipindi kikubwa ambacho you have to pray that part. You have to remind God. You have to make appeal this and ask Redeemer, my Father, this is too much for me. Yes, empty you came and empty you will go. But there are some part you must have that understanding. Lazima uwe na hiyo understanding. Walizaa, huyu mmoja akalalia mtoto wake akaua. Alipoua akafa. Akaamka akachukua mtoto huyu mwingine akawekea huyu mama yake. Oh God, thank you Father. Akaamka, anasema alipoamka anyonyeshe mtoto wake, akaangalia, akaangalia, akaona, lakini hii mtoto si mtoto wangu. Kaenda akamwambia, wewe kwa nini mtoto? Wakang'ang'ana, wakaenda kwa mfalme. Kuna mambo ni lazima uidentify. Did you know whether this is your life? Bishop Muturi alikuja pale Mombasa, alikuwa anasugusha tu vitu na kitaruru kaoteo. Alikuwa amekonda, nitakuonesha picha yake. Alikuwa anasungusha tu, akipita hivi akakuta ninahubiri hapo. Sister yake alikuwa mshirika wangu, nikamwombea sister yake, akamwongezea nguo. After muda mchache tu akaitiwa kazi wa walimu. Akaniuliza, nikamwambia siwezi kuamua, wewe ndio utaamua. Is this your life? Why are you comfortable? Why are you comfortable? Why are you feeling okay? And this is not your life. When I was, nilipokuwa gerezani, hiyo kifungo ya mwisho, nililia kwa gari, nikaomba Mungu tu gari ianguke nikufe, sababu I was so tired. Nilienda kwa waganga, wakajaribu kuniangalilia hiyo nyota, haikuwezekana. So I was almost, nilitamani tu niondoke niende. I thank God is the King of mighty. I thank God for this far. Tumshukuru Bwana kwa hii umbali tumefika, hata kupata mtu akukuelezea ushuhuda wake. Benny Hinn akija hapa hata kuelezea ushuhuda kama huyo. I thank God for this far we are, and we are going to bow down and worship the Lord. Kwa nini wale watu tunaenda kutafuta Mungu hatumuoni? Kwa sababu hatufikishi kiwango kile ambacho kinahitajika in the spirit world. First Chronicles 16 number 28. Hii nimepewa na the Holy Spirit, sikuitafuta. Nimepewa nikisoma na the Holy Spirit. Praise the Lord, all people of earth. Praise his glorious glory and mighty. Praise the Lord's gracious name. Bring an offering and come into his temple. Bow down before the Holy One when he appears. Tremble before him, all the earth. Tunafanyaga hivyo kweli hiyo? What is the worship?
What is that? Inasema praise God in his glories and mighty. Praise the Lord's gracious name. Bring offering and come into his temple. Bow down before the Holy One when he appears to him. Kunaye mtu anajua hiyo inamaanisha nini? Kunaye mtu anajua? Unaona hivi Waislamu wanafanya, ndivyo Wayahudi wanafanya. Lakini ikifika kwetu tunaombea, tunaomba tu tukiwa tumesimama. Utaona hata mtu akipiga magoti. Kuna mambo utafanya spirit na action ipelekane. Kuna mambo utafanya kiroho na spirit lazima ipelekane. Ahabu akararua nguo zake. Mungu akamwambia Elija, unaona vile huyo ame. Maandiko yanasema Joshua akaaguka kifudifudi chini, akaaguka kifudifudi. Malaika Mungu akamwambia, ni nini unafanya? Ni nini Joshua? Ni nini Joshua? Kasema, kwa nini nimeshindwa na vita? Kamwambia, amka, sio wewe, ni wale watu mko nao. Amka uende watakase hizo vitu mteketeze. Huna God in your every time. Huna God in every time you comes to worship God. Kneel down, do anything that you feel. Anything. Mi naweza nikalala hapo, naweza, I don't remember niko na suti ama niko na nini. Worship hiyo inasema muje na sadaka. Kuna vitu ambazo huwezi ukaifanya na mdomo. La mashika la kapata, kuna vitu ambazo hiyo language haiwezi kaingia. Samueli wa pili 24 inasema Gadi alikuwa amemwambia Daudi, saa hizo kulikuwa kumekufa watu 70. Kulikuwa na kisirani kama hii mko nayo sasa. Gadi ni mwonaji wa Daudi. Sijui wakubwa nani waonaji wenyu wawaelezee. Thank you sir, nilipata message yako. Akamwambia hii kisirani huko nayo, enda pale kwa Arauna ukamtole, ukamjengee Bwana madhabahu. Did you know what is that? Thank you very much. Umeleta simiti gapi? 30. Na siku ile ingine ulete gapi? 25. Nyinyi wengine mnakuja tu na madefu hapa. You just come here. Kwa baba yako, kwa mjengo wa baba yako pastor. Kwa mjengo wa baba yako anakuja tu. Na vitu zingine siwezi kukuambia mimi. No. Lazima itoke kwako. Sababu nikikwambia nitakuwa nakulazimisha na kubebesha mizigo, na wewe ni punda na kubebesha mizigo ya farasi, mbio hautaweza. We are now entering, tunaingia kipindi cha Pasaka pale Yesu alisulubiwa na akafa kwa sababu yetu. Let us honor this Pasaka and humble before God and worship him for forgiving us our sins and to give us this freedom and eternal life. Daudi alipoambiwa akaenda kwa Arauna akasema, Your Majesty, usitoe kitu. Daudi akasema hapana, siwezi kumtolea Bwana dhabihu isiye ni gharimu chochote.
Asante Pastor, nilipata bahasha yako, lakini hukuniambia kama ni ya simiti ama ni ya nini. Ilikuwa ni ya simiti, ni kule. Sawa. Daudi akasema siwezi kumjengea Bwana dhabihu isiyo ni gharimu chochote. Akalipa 50 shekeli. Angalia wewe unasema ni mwanangu wa kiroho, utawezaje kuchukua hii anointing bure? Hata nikakubeba na mgongo. You have to pay the price ndio uattract spirit. Umeona vile ametutendea. Elisha akasema mwambie mwakani kama sasa atapata mtoto wa kiume. Si mama aliomba. She never asked that. Kitabu cha Luka 4 that 4:46 to 50. Yesu alimwambia, my daughter Eda, because of the great love. Huyo mwanamke hakuomba kusamehewa. She never asked for forgiveness. Huyu malaya huyu. Lakini kitendo kile amefanya kimepita hata mtu kushida akililia hapo. Mafuta yale marashi mazuri sana. Basi kwa sababu ya Pasaka hii, mwamke sasa tuweze kutafuta Mungu. Maana hii ni kipindi kwangu naona ni muhimu sana. Ni kipindi ambacho nitatoka hapa na mafuta makubwa. Nitatoka hapa na mafuta makubwa. Wahubiri wa Mlolongo, nimeambiwa leo mnakuwa na fellowship. Tukutane hapo. Wahubiri wa Mlolongo, tukutane hapo. Mlolongo kuna spirit ambayo wewe huiwezi peke yako. Wewe ni pasa lakini huiwezi peke yako. Just come together. Wale watu wataokoka, mchukue mpeleke. Mchukue mwende mualishe. Siendi mahali sasa sababu ya kanisa langu. No. Sababu hata nikukuletea na hauna quality hiyo. Hata nikuletee hiyo watu na hauna quality, watatolewa waende kwa mtu mwenye quality. Jichunge na uchunge wale roho ameweka kwa mikono yako. Sasa hata nikuletea crusade, nikuwekee hapo, nitajaza kweli. Nikitoka watu wanakusikiliza wanasema ai, because you are not spiritual connected. Isaiah 1 mstari wa 15. When you lift up your hands in prayer, I will not look at you. I will not look at you. No matter how much you pray, I will not listen. For your hands are covered with blood. Wash yourselves clean. Stop this evil that I'm seeing you doing. Yes, stop doing evil and learn to do right. See that justice is done. Help those who are oppressed. Give orphans their rights and defend the widow. Hiyo tukiinua mikono, tupige makofi, tupige vigeregere, it's not accepted. Kwa sababu mikono yenyewe imejaa. Nimemaliza hiyo mafundisho. Hata tupige vigeregere, hata tufanye nini, mikono ni michafu. First of all, let us repent. Hizi dhambi tumekosea. Hata hawa wenye hizi simu, you have to repent sababu umevuja sheria yangu ya hapa. Mimi siruhusu watu waje hapa na simu. Na sijui kwa nini ofisi haikuweka hiyo. Kuwekwe kibao hapo. Kuwekwe kibao hapo, hakuna simu. Na kule hakuingii viatu na hakuingii na saa. Simu na saa hapa hazifanyi kazi na viatu. Huwezi tembea kule chini hizo na viatu. Nimeweka carpet, hata kama sijaweka carpet si kwa viatu. Sasa wewe utoke uteremke huku. Katika maombi yetu leo tunaenda kuomba ni ku strengthen the spirit. Yesu Kristo katika Luka 22:31 akamwambia Paulo, Petro, shetani amepata nafasi ya kuwanyanyasa, lakini wewe nimekuombea.
Imani yako isitikisike. Ukirudi kwangu uimarishe ndugu zako. Sasa kama haujui kile unafanya, you are strengthening your spirit in prayers. Kuna mambo ilikuwa inakupigapiga, sasa haitakuweza. Utapita tu, wao wenyewe wanaona wakiwa kule, haya, huyu kwani ni nini? Hata kama ni pigo alikuwa anaweka mkono, itakuwa imenona kiroho, hawataweza kufunga. The same same Satan used to put me in prison. Na mcharaza in the name of Jesus, na mcharaza. Na ukimwona mwambie namtafuta. Mikono hiyo itakaswe. Ukiomba tumia maneno, Bwana nitakase kinywa, nitakase macho, nitakase masikio, nitakase. Nimejiigiza kwa maneno, nimeongea maneno isiyofaa. The more unaongea mambo nonsense, the more ulimi wako inakuwa weak, sababu ulimi kuna anointing inakuwaga hapa, ulimi hii na macho hii unaona. Ndio saizi wametengeneza vitu hizo, unaona TikTok zote hizo ni za kuchukua anointing, ni za kukuweaken. Hizo unaona wameweka kwa mitandao ni za kuweaken watu kiroho. Maana hiyo picha ukiona kuna wale wakubwa wameweka yao hapo, itaingia kwa spirit yako. Wakati umelala unaanza, sababu shetani vile anafanya, shetani ni mwizi na mnyang'anyi, anashukisha mtu kila siku, kila siku, kila siku, akuji haraka. Samson, baby, sweetheart, unanipenda? Akamdanganya, akaenda. Mwanamke ashapewa pesa aje amkamate. Siku ya pili, shetani hata kwingine hataki umfungulie mlango. Ye mwenyewe tu anaigiza kawaya, kesho kamsumari, kesho kutwa, mpaka ye mwenyewe anaigiza mkono, anajifungulia mlango. Unamkuta kwa room. Kuna mtu alijenga nyumba. Hiyo nyumba alijenga, alikuwa na ushirika na shetani. Mwisho shetani wakaanza kukobana naye. Sasa akaanza kumwambia toka, toka. Akasema hapana. Basi walipoenda kotini, shetani akasema mimi hata sitaki kitu, nataka tu kamsumari. Kamsumari kako hapo kwa bed, kwa sitting room. Nyumba achukue. Huyo akaona hiyo ni nini? Akasema sawa, chukua, iwaona nimekubali hiyo. Shetani anakuja na koti anaweka, akaja na panya, akaja na chura, akaziweka, nyumba ikaanza kunuka. Akasema hapana, wakaenda kotini. Picha zikaletwa, shetani akasema mimi sijaigusha nyumba yake, nimehangi ile mchumari nilipewa. Ilibidi yule mtu ahame ile nyumba sababu haikaliki kwa kunuka. Usijenge chochote na roho ya shetani. Mathayo 15 mstari wa 13 inasema mti ambayo baba hakupanda ing'olewe. Hiyo miti ni nini? Have you asked yourself? Ni nini hiyo miti inasemagwa? So watasema yes, ing'olewe, yes, ing'olewe, yes, toka. Sasa ukitoka kwangu ujihadhari sana. Ukitoka kwangu mwauma kwakwa uthi wisuvie muno. Wewe ndio watchman wa spirit yako. Hiyo maneno naongea tu, hiyo mambo napea kipaumbele kuisikiliza. Hiyo mambo ambayo haina uungu, hiyo mambo ambayo unaipatia kipaumbele. Mtu mmoja aliambiwa waende, akasema awachwe akazike sijui ndugu yake. Kaambiwa waache wafu wasike wafu wezao. Ati nimekwambia tukaombe, ukaniambia kuna mkutano ya ukoo yenyu. Saa zingine hata I regret. Look at this. Hiyo peke yake inakufungulia mlango. Either itakuletea attack ama itakuletea demotion.
Kutabua vitu vya dunia hii. Yesu anaitwa, anaambiwa mama yako na ndugu zako wanakuita hapa. Nasema mama yangu ni gani? Dada yangu ni nani? Dada yangu ni hawa wako hapa. Maana hata ndugu zake walikuwa na hawakumpenda, wanamwambia we toka hapa na hiki belebele yako, enda kule Jerusalem uoneshane hizo vitu zako. Brother zake. Look at this now. Ndio tukienda kwa kutafuta, ujue unatafuta nini.
Maskini yako
Spiritual husband.
Eh?
Spiritual husband.
Spiritual husband. Eh? Ate? Eh?
Spiritual husband.
Husband. Eh? Eh? Oh. Spiritual husband. Oh.
Namkujia usiku akiwa amelala.
Mnamkujia. Eh.
Namtoa kwa kitanda ya bwana yake.
Eh.
Analala na watoto.
Eh. Unampeleka wapi?
Kulala naye.
Eh?
Kulala naye nakuja na kisu.
Na eh?
Nataka kumdunga na bwana yake.
Na kisu. Eh. Waue.
Ananikataza zingine.
Eh. Eh. Kula hiyo. Kula hiyo. Piga nduru uende. Piga nduru uende. Piga nduru uende. Kimbia na mizigo, toka kimbia. Beba, beba, beba haraka. Yeah. Uliingilia wapi? Uliingilia wapi? Eh?
Alitoa mimba.
Alitoa mimba. Mimba ngapi? Ngapi? Eh? Tatu. Alitoa tatu. Mkaingia.
Nikaua mtoto wake.
Ukaua. Oh, okay. Unaona njia? Unaenda wapi? Haya, piga nduru ukienda. Piga nduru ukienda. Piga nduru ukienda. Kwa jina la Yesu. 2 3. Sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, niokoe, uniweke uhuru na unisamehe.
Bwana Yesu, mwana wa Mungu, niokoe, uniweke huru na unisamehe.
Nilitoa mimba, nioshe na damu yako.
Nilitoa mimba, nioshe damu.
Father, I speak healing in the body, in the spirit. Shh, lala. Lala tu. What is the cause? Look at the shoes. One is not there. Na zote ni sandals. Dead spirit. Death. Na ndio malaika alimwambia Paulo, vaa viatu zako na mshipi. Kamwambia vaa viatu zako na mshipi. Hiyo spiritual husband anakuja kwako na bwana yako naye.
Bwana nafika mahali namchukia, hata yeye anaanza kuniambia wewe unanianya, unanianya. Na mimi namwambia mimi ukaa hapa na watoto, hakuna mahali naendanga.
Oh, bwana yako anaona kama una
Hata tunakosana ananiambia wewe nitakuua, wewe.
Atakuua.
Usiponiacha.
Sasa kwa kitanda unalala wapi wewe?
Vitu kama hizo. Mimi naenda nalala na watoto.
Unamwacha hapo?
Na tena nakuanga na shida nikiota nimerudi shule, mambo yake pia inarudi nyuma.
Hata yeye.
Juu yeye alikuwa askari, akasimamishwa kidogo. Mai muombea hapa, alikuwa na operation ya tumbo.
Okay.
Akasema akaenda ushago akanunua gari akarudi ni huyu.
Okay, sasa ulitoa mimba ngapi?
3.
3. Mtoto alikufa moja.
Disemba.
Disemba.
You see now. Tunaangalia ni nini inafungua mlango. Kila mtu atatoa kwa hazina iliyo ndani ya moyo wake. Luka 6:45, mti mzuri huwezi kuzaa matunda mabaya. Usiniambie mambo ya shetani. Tusiongee mambo ya Kenya baya. Tusiongee mambo ya takataka. Hazina, mti mzuri utazaa matunda mazuri. Mti mbaya itazaa matunda mabaya. Kila mtu hutoa kwa hazina. Hazina ya moyo wake. Usisahau waraka wa Yohana tumesoma 2:24. If you keep this message in your heart, it will bring union. Italete ushirika wa roho ndani yako. How many people, ni watu wangapi Christian anaweza kuwa na mistari 30? 30.
Ni watu wangapi wanaweza ambia shetani it is written? Katika 99% Yesu anamwambia shetani imeandikwa, naye shetani anamwambia imeandikwa. Sasa huyu mama tumepata ni hiyo miiba tatu walitoa ni agreement na kuzimu, na hiyo si kitu ya kusema ati wate wa mke tu usikate. Yuko umelalaje? Umelalaje? Umemwona? Is okay. Yuko hapa eh? Oh. Oh, nilisema alikuletea tikiti. Angalia kule. Oh, hebu ngoja tumalize tuone hiyo.
Zikiwa kiasi gani?
2 months, 3 months hivyo. Ya mwisho ilitaka kuniua, part ingine ikabaki kwa tumbo.
Ni kitu inakwambia toa. Eh?
Hata ule wote napata nasema nataka kutoa, nasemanga tu hivyo.
Sasa una watoto wangapi?
Sasa hii niko na watoto watatu, mmoja wako Uganda, wawili wako Sunday school hapa.
Na bwana yako sijamuona hapa tena.
Ya utafutia fare. Kuna time amekuja huku.
Saizi yako wapi leo?
Ana watch tu.
Eh?
Ana watch.
Hakupata tikiti.
Alitafutia tu sisi.
Anafanya kazi gani?
Alisimamishwa kazi, alikuwa askari.
Sasa
Okay. How are you, sir? Okay. How are you?
Thank you.
Sasa unaona si mke wako shida yake. Shida ni hizo vitu ambazo zilikuwa kwa nyumba. Unakaa vipi? What is the
Okay, ni kwa nyumba tuko tuna, mimi najivumilia tu juu ya watoto na watoto.
Yes. Yes.
So na struggle watoto waweze kukula na kusoma. Story ingine na assume tu.
Hiyo ni nini?
Yaani akilala huko na watoto mimi nashughulika tuna
Oh, ukimtaka
hata hakuna hiyo haja ana
nini hiyo? Haendi choo.
yani
Oh, nimesikia umesema haendi haja.
urge, yani
Act.
hiyo kutaka kulala kwa kitanda na ya analala kwa watoto, naye pia mimi tunashughulika na lifestyle yangu tu.
Oh, anaenda kulala kwa watoto. Unakaa hapo tu wewe
Na wash nalala hata kwa kiti ama kitanda.
kwa kiti.
Yeah.
Sasa ukipata pesa unawapatia tikiti,
Wakuje shash.
wewe unabaki kwa TV.
Mimi nabaki natafuta wewe ya chakula.
Jumapili ulikuwa askari wa
Yes. Mimi ni askari wa utawala hapo tu AP. Mimi ndio uliniombea ile siku niko na shida ya tumbo.
oh.
Yeah.
Na mbona hukurudi?
Nakujanga Apostle, lakini nakaa tu kwa
Oh, maana aliniambia sasa ni, okay, nitatafuta. Sasa nilimwambia akwambie ukuje, nilimpatia tikiti, alikuletea.
ndio maana nikaweza kuja. Yes.
Sasa you just prepare yourself between tomorrow na hapo hivi utapata breakthrough. Thank you very much. Tunaangalia the cause, na huyo mwanaume ni mzuri sana kwa sababu unaona ana understand, lakini amesema saa ingine wanamtaka kumwinulia kisu. Ni kweli eh? Eh?
Hiyo ni hasira tu ya nyumba, lakini
Ndio hiyo hasira yeye alisema saa ingine unakasirika na
najicontrol, najaribu kuavoid.
unashuka pressure.
Yes.
Sawa basi, thank you.
Kinanisumbua ni infection.
Spiritual husband, na niko na mtoto mmoja na ameathirika kimasomo.
Hujaolewa?
Nimeolewa na mimi ni mwalimu.
Eh?
Yale masomo yote ambayo nafunza shuleni ndio yanaongoza, hata napewa zawadi.
Oh. Wewe.
Naam, lakini mtoto wangu ako huko chini. Hata wakati mwingine naona naumia sana.
Oh, wewe ni mwalimu, mtoto wako apiti.
Naam.
Wewe unapita kwa kufundisha. Unakaa wapi?
Nikifundisha nakaa Githurai 45 upande wa Mwihoko.
Hii nywele umenyoa hivi ni ya wanaume ni ya wanawake?
Wanawake.
Wapi? Imeandikwaje kwa maandiko?
Haijaandikwa.
Lakini imeandikwa mwanamke asinyoe.
Naam.
Ulisikia hiyo? Sasa ukinyoa ni kinyume ama si kinyume?
Ni kinyume.
Ukinyoa itakufungulia mlango wa attack ama haitafungua?
Mlango wa attack itafungua.
Yeah. Kwa sababu shetani anakuja na picha ya wamama, anakuangalia anasema huyu ni wetu. Shh. We, spiritual husband, takataka zako, kimbia na mizigo, beba, beba, beba haraka. Hii ni kama lainia. Enda haraka, kimbia chini, kimbia chini. Mwambieni aende. Mwambie aende. Toa hii takataka, toa hii takataka, toa hii takataka. Uliweka nini? Wapi nyoka? Iko wapi nyoka?
Kwenye kizazi hata zaa tena.
Kwenye hata za.
Zaa tena.
Hata za. Wewe ni nani?
Anaona ni mrefu sana.
Na watoto wake?
Nimeshika.
Umeshika? Oh, wewe ni nani?
Atakaa kufedheka.
Atababaika? Huyu. Hata za.
Hata zaa.
Huyu.
Hata mwenye amezaa nachukua.
Utachukua mtoto?
Nachukua.
Mtoto? Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ni jirani.
Jirani. Haya, toa hii vitu nimeweka hapa. Toa. Toa kwa kizazi. Toa yote. Achilia hata kizazi chake. Apokea watoto. 1 2 3. Si kawaida hiyo maisha mko nayo. Sema Bwana Yesu, niokoe.
Bwana Yesu, niokoe.
Bariki nyumba yangu na watoto wangu.
Bariki nyumba yangu na watoto wangu.
Kuanzia leo, mimi ni baraka.
Kuanzia leo Mimi ni baraka.
Father, I speak blessing in the name of Jesus. Shh, lala. Kuja. Una mtoto mmoja tu.
Naam.
Sasa spiritual husband akija, bwana yako naye?
Bwanangu anafanya kazi majuu na huwa anakaa miaka 2 ama zaidi.
Miaka 2?
Naam.
Ama zaidi.
Naam.
Ako majuu.
Ndio.
Anakujaga anakaa how long?
2 months.
2 months anaenda.
Naam.
Sasa mtoto ako na mwezi ngapi? Mwaka ngapi?
Ana miaka 10. Nilipata mimba na ikatoka.
Au, Miaka 10. Sasa wewe ulifungwa na mtu wa kule kwetu. Sasa bwana yako anafunguliwa. Ako kule miaka 10.
Kutoka Machakos. Sinda yangu ninafanya kazi kama ndovu, sifanikiwi. Hata kuna wakati nilikuja hapa 2022 kaniombea, nikakuja nikaoa mke tukaachana. Kutoka wakati hiyo huduma nilikuwa nayo ikaisha kabisa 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 kabisa.
Huduma ni nini?
Huduma ya uimbaji ile nilikuwa nayo ilikuja ikaisha kabisa. Nikawa hata vile umesema, hata kulala nikijaribu kulala sipatangi usingizi.
Kwa nini? Na hii mwili yote uchumi ni baya vipi na mwili?
Hata ninafanya kazi, hata nafanyanga kazi na bidii, lakini hata nikipata pesa hainisaidii.
Sasa mke yuko wapi?
Aliingiliwa na rafiki mwingine tulikuwa tunaimba na yeye praise team, na akamwambia usiolewe.
Mlikuwa naimba naye praise team? Praise team.
Rafiki yangu tulikuwa naimba na yeye praise team, alikuwa anacheza gitaa. Sasa wakati alisikia nimeoa na ule mwanamke akaenda akaambia huyo jamaa ninaolewa na Mugendi. Alimwambia usioleke na huyo Mugendi, huyo mtu hajasoma, hata yeye ni kujipanya na jipanyanga. Mpaka huyo mwanamke vile tulikuwa tunapendana tukakuja tukaachana hivyo. Baadaye nikakuja na mimi nikakuja nikavunjika moyo, hata nikaacha mpaka huduma, nikawa nimefika mwisho. Lakini siku moja ukiwa unahubiri crusade sijui pale kwa Njeka, ukasema kuna mumbili mahali alianguka. Hata ukasema ulianguka Miaka 2 ukaombewa, bado uliombewa. Na mimi nikajiita kama mkutano. Nikasema kweli vile huyo mtumishi anaongea ni kama anaongea mambo yangu. Nikajiita kama hata leo ndio nilienda nikakopa tikiti kwa ukuja. Hata Andui alikuwa anasuia nisikuje maombi.
Nani?
Andui alikuwa ananisuia nisikuje hapa.
Anakuambiaje? Touch. Kimbia chini, toa mizigo. Take it, kimbia haraka. Kimbia na mizigo yako. Si ubebe, sebe, cheza, cheza haraka, haraka, tetemeka, tetemeka na mizigo. Beba mizigo yako, ita wenzako. Ita, itana, itana, mete muthi, itana, nimeana, nimeana.
Oh, ni praise team ana dance.
Ni atatu, ni atatu.
Watatu.
Watatu.
Mwaisi hata.
Mlisemaje?
Maite mwana ucio ndagatwana
Takatwana.
Walisema huyo hata hawana,
ndabanikiwa hata na uyoenda kuthukuma wa njeshi wothe
Hakuna, hakuna.
hatapata pesa.
iwabiu
Nyinyi ni wachawi. Wa wapi? Wachawi wa wapi?
wa weta.
Weta.
Weta na machakuchi haraka.
Haya, chukua mizigo yako. Piga nduru uende, piga nduru uende, piga nduru uende. Mlichukua nini yake?
Nyota yakwa mosie nyota.
Eh? Haya, mpatie nyota yake. Piga nduru uende, piga nduru uende, piga nduru uende. Kimbia, kimbia. 2, 3.
Nilikudanganya ati nimeingizwa. Sasa mimi ndio nilipewa hiyo, nikaambiwa nichukue, nikaota nimechukuliwa, nikapewa hiyo mamlaka, nikaambiwa sasa nimekupatia hii kazi huku, na sasa mimi kazi yangu ni kuingisha watu. Unaenda kwa mtu, unaenda nyuma yake. Sasa ukishamguza atashikwa na hiyo roho, itamwingia ndani, hiyo roho ya umalaya itamwingia ndani na atafaa.
Logani.
Sasa ikashinda hivyo, ikashinda hivyo. Sasa imeenda vibaya mpaka nikaanza kuzurura kwa ploti, nikaanza kuzurura kwa ploti yetu, nikiangalia nguo zimeanikwa za ndani, nafanya masturbation nazo, na nikienda sitakosa, na nikimaliza nairudisha hapo, na hata kama nimesema huyo mtu atakuwa malaya hivyo. Naenda na
Ploti yenyu ni kuna wapangaji.
Tunaishi kwa plot ya kukomboa, tunakomboa.
Ndio nasema kuna watu wameandika nguo nje. Unachukua nguo ya ndani.
Ninaenda nazurura, naangalia nguo ya ndani ya yote, ya mama na msichana yote.
Ni ya mama ni mali ya mwanaume. Yeyote.
Naenda nafanya nayo masturbation, nikimaliza nairudisha hapo, na hata kama nimesema mwenye hii nguo atafanya umalaya maisha yake yote.
Unafanya nayo masturbation. Sasa
Nataka kusema hivi.
Nimeenda
una
Nataka kusema hivi. Mbegu ile baba hakupanda ing'olewe. Siku za mwisho maasi itaongezeka na upendo wa wengi itapoa. Kizazi hiki mwamke. Nani anaweza akafikiria hiyo mambo sasa? Hiyo tumeanika nguo hapo. Apart from that, listen this one.
ama unafanya nini tena?
tafuta msichana ama mama, naenda na hata kataa, hata kataa,
Oh, unafanya akiwa anajua.
anajua nini, hata jua ninakuja, lakini sasa nikishafika, nikishaanza haizi kataa. Sasa mimi ni hadi nimalize na hiyo story ishe.
Sasa umepea wasichana na vijana.
Na hata kitu moja hadi huku kanisani nimefanya, hata huku
No.
Guy,
crusade.
Watu wa mama wakiitwa.
Hapa nimefanya mara mingi, hapo kwa duka nimefanya hadi hapa pale juu.
Jesus.
Ukiwa pale juu unafanyaje?
Sasa ni watu wametoka, Sasa unaona pale vile watu wametoka, space ni kadogo. Sasa si watu wanajaa. Sasa hapo ndio nafanya.
Goja. Watu wakitoka.
Vile umemaliza.
Mlolongo, your time of visitation is here. Neno Evangelism Center invites you for a mighty crusade of healing and deliverance at the Liberty Home Ground on the 26th and 27th of April, 2025. Hosted by God's Choice Servant, Apostle Dr. James Nganga. Mlolongo, your time of visitation is here. Neno Evangelism Center invites you for a mighty crusade of healing and deliverance at the Liberty Home Ground on the 26th and 27th of April, 2025. Hosted by God's Choice Servant, Apostle Dr. James Nganga. Mlolongo, your time of visitation is here. Neno Evangelism Center invites you for a mighty crusade of healing and deliverance at the Liberty Home Ground on the 26th and 27th of April, 2025. Hosted by God's Choice Servant, Apostle Dr. James Nganga. Mlolongo, your time of visitation is here. Neno Evangelism Center invites you for a mighty crusade of healing and deliverance at the Liberty Home Ground on the 26th and 27th of April, 2025. Hosted by God's Choice Servant, Apostle Dr. James Nganga. Mlolongo, your time of visitation is here. Neno Evangelism Center invites you for a mighty crusade of healing and deliverance at the Liberty Home Ground on the 26th and 27th of April, 2025. Hosted by